William Ruto aliungwa mkono na jamii yake na yangu, wengine wote walimkataa kwa rais wa Kenya. Mtu asikudanganye ati wa Kenya ati wanaungana ati sera nini, hakuna. Ukweli wa siasa lazima watu wakuje pamoja, na hakuna jamii itaongoza bila ingine. Lazima majamii watafutane vile watatembea pamoja. Raila alikuwa ameshika Waluhya, ameshika Wakisii, ameshika Wakamba, ameshika huyu, hakufaulu. Huyu Ruto wakashikana na Uhuru akafaulu. Sisi tukashika Ruto akafaulu. Inaendanga namna hiyo, ndio ukweli. So lazima ndio governor wa Kajiado afaulu, yule atakuwa mbele, ataungwa mkono na jamii yangu. Hiyo ndio ukweli. Unajua, people want to pretend that they don't live in this country. Huyo unasema iko marumbano, usiongee mambo ya hiyo mtu kwangu. Hiyo ni mfanyikazi ya Ruto. Alichaguliwa na nani? Ati ajibishane na RiggyG. Mtu hajachaguliwa na mtu yeyote, huyo si kiongozi. Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Na mimi sijibishani na wanafunzi. Si yako na candidate Narok. Si tutaona mwenye kusema ni nani. Si maneno itaonekana. Si mimi nitasema ile mimi nataka niseme. Si itaonekana raia wanasikiza nani. Si hiyo mbele iko. Si mimi niko huko. Si yeye ametumwa huko kama mfanyikazi. Lakini sisi hatushindani na yeye, sisi tunashindana na yule amemtuma. Yeye ako chini, yeye hajafikisha kilo ya kushindana na sisi. Ako chini sana.
Your Excellency.
Haelewi siasa yoyote. Sisi nashindana na William Ruto. Huyo ndio sisi tunashindana naye. Huyo ndio amefikisha kilo za kushindana na mimi. Kwa hivyo hakuna marumbano kwa mlima. Mimi niko pale na wananchi wanajua vile natakikana ikae. Mimi natafuta Wakenya wote. Lakini kabla uende kutafuta Wakenya wote, unaunganisha watu yako. Then unaenda polepole unatafuta Wamaa. Mkikubaliana mnaongeza Wakamba. Mkikubaliana mnaongeza Wakisii. That is a way to build a country. That's a way to build a nation. But somebody hawezi kuambia wewe utapanda miti kutoka juu ati unaunganisha watu wote siku moja. No, it's a process. It's a process. Mimi tukimaliza hii by election naenda kwa Raila huko Bondo kutafuta urafiki na watu ya Luo community. This is a process. National integration is a process. Na Ruto asiseme sisi ni wakabila, yeye alianza namna hiyo. Kwanza aliunganisha jamii yake ya Wakalenjin. Aliwaunganisha wote wakakuwa united, akakuja kwetu akatudanganya, tukaunga yeye mkono akakuwa rais. So mimi nikiunganisha watu wetu yeye anakasirika, but he started the same way. Aliunganisha Wakalenjin, alipojua ameungana akakuja kwetu akatuomba tumuunge mkono. Mimi sasa nimeunganisha wangu, mimi natafuta wengine waniunge mkono. That's what I'm doing also. Nimeunganisha wangu so that ukienda kwa safari, ukienda kwa mbio uko na ile umekuja naye kuanzia naye. Lakini mimi natafuta Wakenya wote, lakini ni mpango ya pole pole. Mimi nimeanza na jamii ya Wamaa, na hii Thursday hii Mungu akitujalia, uhusiano yangu na watu wangu na Wamaa naona itaingiana, na mimi nitashukuru sana kwa sababu wazee watafurahi sana, kwa sababu ndio waliniambia na wataona nimefanya bidii. Kwa hivyo mimi naomba Wamaa wakubali tutembee pamoja.
Asante Mheshimiwa, labda nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo ulikuwa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya, ni kwamba ulikuwa na dhana ambayo